Historia ya Mfecane ambayo niliisoma hapa nilipo hainisaidii chochote. Natumia vitu vingine kabisa, ujuzi mwingine kabisa ambao hauhusiani na chochote ambacho nikisoma chuo. Kuweko na watoto wanaotengenezwa kupitia chuma ambacho tunacho ndani ya taifa letu, kinayeyushwa kupitia mkaa au gesi ambayo tunayo ndani ya taifa letu. Kutumia hicho chuma wana uwezo wa kutengeneza msumeno ambao watoto wengine watatumia msumeno uliotengenezwa na watoto wenzao kuweza kukatia mbao. Naposema watoto leo, ina maana wanakuwa, kuna wakati anakuja kuwa vijana. Tutakuwa na vijana wazalishaji ndani ya taifa letu.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.
Ni ukweli ambao hauwezi kupingika kwamba elimu ya Tanzania na Afrika ni elimu ambazo zinatengeneza kizazi ambacho kitakuwa ni kizazi cha watumwa. Tunazalisha wasomi wengi kutoka katika vyuo vikuu, wasomi ambao wanarudi mtaani wakiwa hawana matumizi na elimu ambayo wameisoma kwa zaidi ya miaka 20. Sasa aina hiyo ya elimu haiwezi kuwa na faida hata kidogo kwa kizazi kijacho na kwa taifa, kwa sababu ni elimu ambayo inafanya wasomi wasiwe wazalishaji, bali wawe watumiaji wa vilivyozalishwa. Nitatoa mfano. Tuna wasomi wanaitwa mainjinia, lakini ni wasomi ambao hawawezi kubuni chochote kutoka katika fahamu zao, kutokana na elimu zao. Hawana uwezo wa kuunda vitu ambavyo vitaweza kutengeneza injini ambayo hiyo wanaokuwa wanaitengeneza. Kwa mfano, injinia wa magari hana uwezo wa kutengeneza vyuma vinavyounda gari, ila ana uwezo wa kutumia gari. Elimu yake imemtengeneza aishi kwenye mpaka wa yeye kurekebisha ambacho kilitengenezwa. Anaweza kawa ni injinia wa umeme wa magari, lakini hana uwezo wa kuunda nyaya ambazo zinasababisha umeme wake. Hana uwezo wa kuunda taa ambayo inawaka ili kuleta mwanga, ila anao uwezo wa kubadilisha taa iliyoharibika. Anao uwezo wa kurekebisha taa iliyoharibika. Anao uwezo wa kugundua kwa nini taa haiwaki, kuna hitilafu kwenye waya upi au sehemu gani kuna hitilafu, ili aweze kupatengeneza hapo ili kifaa hicho kiweze kukaa kama kilivyoundwa. Sasa aina hii ya elimu haiwezi kuwa na faida kwa kizazi au kwa taifa kama wasomi wetu wameishia kwenye mipaka ya kutumia vilivyozalishwa. Tungesema elimu ina maana kwa mainjinia kama tungekuwa na mainjinia wenye uwezo wa kwenda kutumia chuma kilichochimbwa Mchuchuma kikayeyushwa na makaa ya mawe. Kwa vyuma hivyo vinavyoyeyushwa, wawe na uwezo kupitia kwa chuma wakaunda nati, wakaunda bolti, kupitia madini wakaunda vioo vikatengenezwa. Tutasema tuna mainjinia wenye maana au mainjinia wa faida kama kupitia malighafi tulizonazo wataweza kuzalisha gari katembea. Wale mainjinia ambao wataweza kutengeneza tairi ya gari, watatengeneza rimu la gari kupitia chuma chetu wenyewe, watatengeneza vioo kupitia madini yetu wenyewe, watatengeneza chochote ambacho kitalifanya gari litembee kupitia malighafi tulizonazo. Lakini kuwa na mainjinia ambao wanatumia au wanarekebisha vilivyotengenezwa na mainjinia, basi tuwe na hakika kwamba elimu yetu haina faida. Mfano wa pili, tunaweza kuwa na madokta, lakini ni madokta ambao hawana uwezo wa kugundua sababu ya ugonjwa, kwa nini ugonjwa umeingia kwa mgonjwa, ila wana uwezo wa kutumia dawa zilizotengenezwa na madokta ambazo wanajua tu kwamba kupitia ugonjwa huu kuna kemikali fulani zimepungua kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo tukitumia panado, panado ina kemikali fulani, Ikiingizwa kwenye huu mwili itaenda kuzalisha kitu fulani, basi ugonjwa huu utapungua nguvu. Kwamba ugonjwa huu kuna kitu kimepunguka kwenye mwili wa mwanadamu, tukitumia kemikali hizi tutakiongeza kile kitu, mwisho wa siku ugonjwa utatoka. Sasa madaktari wa aina hii sio madaktari wa faida kwa taifa letu. Kwa sasa tunaweza kusema na faida kulingana na hatua tuliyopo, lakini tuna maono gani kwa Tanzania ya miaka 50, 100 ijayo? Leo tunaendelea kusomesha watoto wanaozaliwa wanakuwa sasa hivi vijana wadogo wako shule sasa, muda huu ninavyoongea wapo shuleni, wanaendelea kusoma. Tanzania nzima watoto, kundi kubwa la wote watoto hawa ambao wanasoma sasa ni vijana wa miaka 20 ijayo, 30 ijayo, wanakuwa wanaishi kwenye nchi ya aina gani? Ni hii ambayo tunaishi, ni ile ambayo tuliishi, ambayo ilipita miaka ya nyuma. Sasa tutakuwa na taifa la aina gani? Je, hatuendelee kuishi kwa tegemezi mpaka miaka yote? Elimu yetu haina faida kwa watoto wetu na vijana wetu. Ilikuwa vizuri kwamba watoto warithishwe elimu ambayo itakuwa na faida kwenye maisha yao, waweze kujua kila kitu ambacho wanakiishi au wanaishi nacho na kukutana nacho kila siku. Elimu ya msingi sana ambayo ilitakiwa ifundishwe kwa watoto, mtoto tokea akiwa mdogo afundishwe ujuzi. Kama ni ufundi, afundishwe ufundi, ajue kulanda mbao, ajue kutumia mti, ajue kuchana mbao kutoka kwenye mti, ajue kuiranda hiyo mbao, ajue kutengeneza kiti. Yani tokea mti mpaka kinakuja kuwa kiti, mtoto huyo awe na ujuzi kutoka kichwani mwake. Kuweko na watoto wanaotengenezwa kupitia chuma ambacho tunacho ndani ya taifa letu, kinayeyushwa kupitia mkaa au gesi ambayo tunayo ndani ya taifa letu. Kuweko na watoto ambao watakuwa wanafundishwa kutoka katika iko chuma waweze kutengeneza randa ambayo wengine wataitumia randa iliyotengenezwa na wenzao kulanda mbao. Kutumia hicho chuma wawe na uwezo wa kutengeneza msumeno ambao watoto wengine watatumia msumeno uliotengenezwa na watoto wenzao kuweza kukatia mbao. Naposema watoto leo, ina maana wanakuwa, kuna wakati wanakuja kuwa vijana. Tutakuwa na vijana wazalishaji ndani ya taifa letu. Lakini hivi kuwa na watu ambao tunatumia misumeno imetengenezwa, ukisoma lebo made in China. Tutakuwa na vifaa vya marumaru. Hapa nina mallet, lakini mallet imetengenezwa wapi? Ngoja nikuangue hapa sababu ina vumbi la simenti. Ya, hii mallet imeandikwa made in China. Made in China. Sasa hiki kifaa, mimi ni fundi natengeneza marumaru, lakini kifaa hichi kimetengenezwa na nini sijui, ila ujuzi wangu umeishia tu kutumia vilivyotengenezwa, kwamba mzungu ameshakitengeneza hizi marumaru, ametengeneza na kifaa cha kugongea. Ujuzi wangu umeishia kugonga tu, lakini tuna wasomi wanaendelea kusoma shule. Kwa nini hawa tusiwekeze nguvu kubwa wajue kutengeneza hii marumaru hii? Material inayotengeneza hii marumaru, wao wanajua kutengeneza material inayotengeneza hii mallet, wao wanajua imetengenezwa na hii, ni kama plastiki, ni kama raba fulani. Ehe, vitu gani vimeiunda? Material gani tunatumia kuunda hii? Walioweza wamewezaje? Sasa huyu mtoto akiweza kutengeneza hii mallet, wengine wakanatengeneza hii marumaru, mimi fundi nitakuwa natumia vitu ambavyo vimezalishwa na sisi wenyewe. Kama sijazalisha mimi marumaru, sijazalisha mimi mallet, kuna Mtanzania mwenzangu ameizalisha. Tuwe na uhakika kwamba taifa litakuwa na maendeleo makubwa sana, kwa sababu sisi hatutakuwa watumwa, hatutakuwa tegemezi, hatutaishi kwenye mipaka ya kutumia vilivyotumiwa. Tunaendelea kusomesha watoto, lakini watoto wanaenda kusoma historia vita vya Majimaji, historia ya vita vya Mfekane, lakini hivyo vina faida gani kwenye maendeleo ya taifa letu? Mimi ni miongoni mwa viumbe ambao walisoma, nimesoma mpaka chuo, lakini tokea nimetoka mwaka wa 5 sasa, hakuna Kitu ninachokikumbuka nimesoma chuo kwa miaka 3 ambacho leo nakitumia kwenye marumaru, nakitumia kuishi, nakitumia kutengeneza, nakitumia kupaka rangi, hamna hata kimoja. Natumia vitu vingine kabisa, ujuzi mwingine kabisa ambao hauhusiani na chochote ambacho nikisoma chuo. Historia ya Mfecane ambayo niliisoma hapa nilipo hainisaidii chochote. Sasa siwezi kusema ni vibaya kusoma historia ya taifa limetoka wapi, lakini katika kusoma kwangu hakuna mahali niliwahi kusoma au kufundishwa kwamba tuliposoma historia ya Mfecane au historia ya vita vya Majimaji haitufundishi kwamba leo tupo hapa, ile historia imetufikishaje hapa. Je, madhara ile historia au yaliyotokea, effects za hiyo vita inatufundisha nini sisi hapa tulipo? Tunajifananisha vipi wakati ule wa vita na wakati huu? Je, hatuko katika hali ile au vita vile vinatufanya tulitengeneze taifa kwa sura gani? Hamna kitu kama hiko. Baba zetu walichukuliwa utumwa wakaenda kuzalisha kwenye nchi za watu. Leo sisi tuko huru. Tunafanya nini uhuru wetu? Uhuru wetu tunafanya nini? Tuko huru kweli au tuko kwenye utumwa wa aina nyingine? Elimu zimeishia hapo. Tunasoma na historia za mataifa mengine, zina faida gani kwa taifa letu? Ni vitu ambavyo havina faida. Nisemalo ni nini? Watoto wafundishwe kujua vitu ambavyo vinatufanya tuishi kila siku, ambavyo tunakutana navyo kila siku. Mtoto afundishwe kushona nguo, wengine wafundishwe kutengeneza hizo cherehani zinazoshona nguo, sindano zinazoshona nguo. Ndani ya taifa letu watoto wengine wafundishwe maisha na wanawezaje wakahudumia familia, wanawezaje wakatengeneza, wakahudumu nyumba, wakaihudumia nyumba, usafi, kutengeneza, kupanga. Mtoto afundishwe hivyo akiwa nyumbani, lakini mzazi hawezi kuwa na muda wa kukaa na mtoto wake kufundisha hivyo vitu, kwa sababu muda mwingi wa maisha yake ya utoto wake anautumia akiwa shuleni. Ataondoka asubuhi, akiwahi sana amerudi saa 8, akichelewa amerudi saa 10, saa 12. Kuna masaa machache sana mama amefanya kazi, mzazi amefanya kazi. Tena wasomi ambao tunakuwa tunawazalisha ni wazazi ambao wanaenda kuishi maofisini kusema wanafanya kazi. Ina maana huyu mzazi anatoka kazini anaweza karudi kutoka saa 2 usiku. Kama ni mfanyabiashara, kama ni mfanyakazi wa serikali anaweza karudi saa 10. Atakuja nyumbani aanze kuseti mambo ya nyumba, watoto wale, ahudumie familia. Hana muda wa kukaa na huyu mtoto aweze kumfundisha ni namna gani anaweza kapangilia nyumba, ni namna gani aongee vizuri na wenzie, ni namna gani avae kwa staha, maadili ya kuishi na watu, kuamkia wakubwa, maadili ya kawaida ya kuishi na watu ya Kiafrika. Mzazi ana muda wa kuweza kumfundisha mtoto, kwa sababu akirudi mtoto ana homework kutoka shuleni. Itatakiwa akae mama sasa au baba au dada atakaa na mdogo wake na mtoto wake kuanza kumfundisha homework, kwa nini hujafanya? Mwalimu amesema leo ufanye nini? Amesema niandike maswali haya niajibu, maswali haya hesabu hizi nizisomo. Muda huo anautumia huo, amechoka na shuleni, ataenda kulala. Asubuhi anaamka tukia na miaka 5 mpaka anafika miaka 13 anamaliza darasa la 7. Miaka yote hiyo ameitumia akiwa shuleni. Akitoka pale anaenda sekondari, yamkini sekondari iko mbali na nyumbani, atakaa boarding. Miaka 4 ataitumia shuleni. Atatoka ataenda miaka 6 ataitumia sekondari. Akitoka pale anaenda chuo. Anakwenda kuzalishwa mzazi mtarajiwa ambaye ni msomi, ambaye hana makuzi, hana malezi ya wazazi wake, ni namna gani ataishi vizuri katika ulimwengu huu. Sasa huyu ni mzazi anaenda kuzaa tena watoto wanaishi kwenye mfumo huo. Tunazidi kulitengeneza taifa la watu tegemezi, taifa ambalo tunatabiri umaskini endelevu. Yafikiri haya, waziri wa elimu uweze kujua hili. Na mifumo yetu ya kitawala ni mifumo ambayo inategemeana kutengeneza kizazi au kutengeneza taifa maskini endelevu. Kwa sababu waziri wa elimu hana mamlaka ya mwisho, hana sauti ya mwisho kwenye sekta yake ya elimu. Bado atategemea wengine, atategemea rais.
Sasa kama waziri wa elimu anaweza kawa na akili kama za kwangu kwamba tutabatilisha mifumo yote ya elimu, watoto watasoma hivi, sasa tutafundisha watoto vitu ambavyo vitatutengenezea maendeleo endelevu. Rais anaweza kasema hapana, tutafanya hivyo. Rais hata ruhusu bajeti fulani ipitishwe, hata ruhusu sheria fulani zipitishwe. Kama sheria inatungwa na bunge, unakuwa mswada, rais akisaini ndio inakuwa sheria. Rais kama ana akili ambazo zimeenda kushoto, wabunge wana akili zimeenda kulia, hatuwezi kutengeneza kitu. Bado mifumo yote ya kitawala imetengenezwa na wasomi ambao wamejengwa juu ya msingi wa elimu zinazofanya wazidi kwa watumwa. Tunaweza tukafikiri ni namna gani tunaweza tukabadilisha mifumo ya elimu katika taifa letu.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.